Halo. Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu wote aliowaridhia. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha mkate wa leo, kipindi ambacho kimekuwa cha furaha sana na cha kutuongeza maarifa. Leo tunaendelea na ahadi za Mungu kwetu. Tuko katika kitabu cha Mwanzo leo sura ya 13 kuanzia mstari wa 14. Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo, upande wa kaskazini na wa kusini na wa magharibi, mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao utahesabika. Ondoka ukatembee katika nchi hii, katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hiyo. Basi Abrahamu akajongeza hema yake, akaja akakaa kwenye mialoni ya Mamre, naye ni miti iliyoko Hebroni, akamjengea Bwana madhabahu huko. Pendwa mtazamaji wangu, bila shaka uko pamoja nami na umekuwa ukifuatilia kipindi hiki muhimu. Mungu akubariki sana. Tunaziangalia ahadi za Mungu kwenye maisha yetu. Bado tunamwangalia Ibrahimu hapa. Kuna ahadi nyingine amepewa baada ya ile nyingine ya kwanza tuliyoitazama. Sasa kuna ahadi nyingine anapewa, lakini ni baada ya tendo hili. Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako. Alipokwisha kutengana na Lutu. Lutu ni nani? Lutu alikuwa kijana wake aliyemlea kwa miaka mingi, ni mtoto wa ndugu yake aliyefariki, mtoto wa mdogo wake, ameishi naye miaka mingi. Kafika mahali wakawa na mali mengi, na kwa sababu ya wingi wa mali zao, ilifika mahali wale watumishi wao wakaanza kugombana wao kwa wao. Utasoma baadaye sura nzima utaona. Kafika mahali ndipo Mungu akamwambia, yani wakakubaliana wao kutengana. Sasa walipotengana, Biblia inasema Ibrahimu alipotengana na Lutu tu, Bwana akamtokea akamwambia, sasa inua macho yako katazame kutoka huko ulipo, pande wote wa kaskazini, mashariki, kusini na magharibi wa nchi hii uione. Nchi hii yote nimekupa wewe sasa, iwe urithi wako wewe na uzao wako hata milele. Na jambo la pili akamwambia, uzao wako utakuwa mwingi, yaani watoto wako watakuwa wengi kama mchanga wa bahari ambao mtu hawezi kuhesabu. Mtu akiweza kuhesabu mchanga wa baharini, basi na uzao wako atauhesabu, jambo ambalo haliwezekani. Hii ni ahadi aliyopewa baada ya kutengana na Lutu. Biblia haisemi kila kitu, lakini jambo muhimu hapa ni hili. Mimi sijui unaishi na nani. Mimi sijui rafiki yako ni nani. Mimi sijui unafanya biashara na nani. Mimi sijui nani ni jirani yako. Mimi sijui unakaa na ndugu yako nani. Jambo muhimu ni hili. Abrahamu anaambiwa alipokwisha kutengana na Lutu, ndipo Bwana akamtokea na kumpa ahadi hii. Nakwambia hata wewe kuna jambo Mungu anataka kukufanyia, lakini kwa sababu ya mtu unayeishi naye, kwa sababu ya mtu unayehusiana naye, kwa sababu ya mtu unayefanya naye biashara, hutoboi rafiki yangu, hutatoboa. Ibrahimu alipofanya hivyo akatoboa. Na wewe ili utoboe rafiki yangu, ni lazima utengane na mtu huyo. Sio kila mtu unayeishi naye ni wa baraka zako. Wengine wanakuzuilia baraka zako. Wako watu ukiishi nao utabarikiwa, lakini wako watu ambao ukiishi nao wanakuzuilia hatima yako. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji wangu, mimi sijui hatima yako imesimamishwa na nani, lakini ukichukua hatua ya kutengana na mtu huyo, Mambo yako yatang'ara kama jua, mambo yako yatakunyookea. Ibrahimu alipotengana na kijana wake, mambo yake yakamnyookea. Mimi sijui huyo unayekaa naye, sijui huyo unayeishi naye, kama kweli ndiyo mtu ambaye mambo yako yatakunyookea, la sivyo atakuzuilia na kukuchelewesha mtu huyo. Kwa hiyo fanya juu chini kuchukua hatua kama unataka kusonga mbele. Sio kila mtu ni wa kukaa naye, wengine unatakiwa utengane nao. Tengana naye hata kama inauma, we tengana naye. Hata kama utasikitika, we tengana naye ili ufanikiwe. Mungu wa mbinguni akubariki. Tutane kwenye kipindi kingine kinachokuja. Mimi najua kipindi hiki kinaendelea kukupa maarifa zaidi, nami ni maombi yangu kwamba uendelee kupata maarifa zaidi. Barikiwe sana, tukutane kwenye kipindi kijacho, na usiache kuniunga mkono kwa subscribe kwenye akaunti yangu na kulike na comment, na mwisho wa siku Mungu wa mbinguni akubariki. Asanteni kwa wale mliofanya hivyo. Mungu aendelee kuwabarikia maisha yenu, kuingia na kutoka kwenu siku zote kuwe kwa baraka. Katika jina la Kristo Bwana wetu, amen.